Kuwa na kipaji ni kitu kimojawapo, lakini kufanya kipaji chako kikutofautishe ni kitu kingine kabisa. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba ingawa kila mtu anazaliwa na kipaji, lakini kuna watu ambao vipaji vyao havifiki mwisho wa maisha yao kwa sababu vinakufa njiani. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafanya kipaji kife. Na kumbuka kwamba inawezekana hata leo tayari kipaji chako unakijua, na wengine wanakijua kipaji chao, wameshakifahamu, hawana shida na kujua kipaji chao, lakini kinachotokea ni kwamba kipaji chao hakijaweza kuwasaidia, hakijafika mbali kwa sababu kimekufa. Umeshakusikia mtu yote labda ana kipaji fulani, mwanamuziki, afu amekwisha kupotea, au mwanamichezo ambaye kila mtu anatarajia atakuwa mchezaji mzuri sana, lakini akapotelea njiani. Kwa hiyo kuwa na kipaji ni kitu kimoja hapo. Unaweza kuwa umezaliwa na kipaji cha kipekee sana, lakini kikafa. Leo nataka tuangalie vitu vitano ambavyo vinaongoza kuwa vipaji vya watu wengi, ili na wewe pia au mtoto wako au ndugu yako umsaidie ili kipaji chake kisife na kisiishie njiani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaua vipaji ni kwamba tunasema ni kuto kukinoa kipaji chako. When you fail to sharpen your talent. Unajua kipaji chako kinapokuwa ndani yako, unapoanza kukitumia, tunasema ni kipaji ghafi. It's a raw talent. Sasa kinachofanya kipaji kiwe na thamani ni pale unapokiongezea thamani. Ni kawaida sana kuelewa jambo hili. Ni kama vile tukisema ukinunua mpunga na ukinunua mchele, mchele unakuwa na bei ghali zaidi kuliko mpunga. Kwa nini? Kwa sababu mpunga, ingawa bado tunataka mchele ulioko ndani yake, lakini bado haujachakatwa, bado haujakuwa sharpened kwa kitu ambacho kinaweza kutumika. Kwa kipaji kinapokuwa kwako kinakuwa ni raw. Kwa watu wengi wana vipaji lakini havijaweza kufika mbali, vimekufa kwa sababu amekaa na kipaji, hajakinoa kipaji chake. Kimekuwa ni kipaji butu tunasema. Kwa hiyo ukiendelea kikiwa kipaji butu, maana yake hakuna atakayekihitaji. Na kama hakuna atakayekihitaji, maana yake hakitakuwa na manufaa. Kumbuka siku zote kipaji sio kwa ajili yako, kipaji ni kwa ajili ya wale unaowahudumia kwa kipaji, lakini kinakuletea faida wewe pamoja na wao wanakifurahia kipaji chako. Kwa watu wengi vipaji vyao vimekufa kwa sababu ya kutotumia muda kunoa kipaji chao. Sababu ya pili au kitu cha pili ambacho kimeua vipaji vya watu wengi sana tunasema ni kudharau mwanzo mdogo. Watu wengi sana wakiwa na vipaji mara moja tu anataka atokee kwenye majukwaa makubwa, atambulike na watu mbalimbali. Kwa unakuta mtu labda ni mwimbaji, ukimwambia njoo uimbe hata sehemu ndogo ya watu wachache hataki, anataka aimbe kwenye matamasha makubwa ambayo watu wamejaa maelfu uwanjani. Hapana, huwezi ukakua katika kipaji kama unadharau mwanzo mdogo. Kwa unapokuwa na kipaji, hakikisha kila fursa ndogo unayoipata unaitumia kuonyesha kile kipaji chako. Kwa sababu unapokuwa unafanya katika fursa ndogo, kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba unaendelea kujiimarisha, na hii pia ni njia mojawapo ya kunoa kipaji chako. Unatumia zile fursa ndogo ndogo. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba ni vizuri zaidi na inapendeza sana unapoanza kufanya katika level ndogo ndogo, kwa sababu utakapokuja kufanya katika level kubwa, watu watakapokuona utakuwa tayari umeiva. Lakini unapong'ang'ania kwenda juu kwa haraka na kuonekana kwa haraka, watu wakigundua uwezi kama walivyokuwa wanakufikiria na walivyokuwa unapambwa kwamba unaweza, watu watakudharau. Ndio maana unakuta watu wengi sana ambao wamejaribu kuinuliwa kwa haraka sana kwenda juu na vipaji vyao wameshuka pia kwa kasi, kwa sababu unapoenda juu watu wanakuwa na matarajio makubwa sana. Sasa kama hujajiandaa vizuri, hujatumia zile fursa ndogo ndogo, maana yake utashindwa. Kwa hiyo inaweza kama unataka kuwa mwongeaji mzuri mbele ya watu, anza kidogo kidogo. Watu wengi nawaambia, hata mimi nilipoanza kuongea nilikuwa natembelea shule za msingi, naenda kuongea na wanafunzi wa shule za msingi, naenda kuongea na wanafunzi wa shule za sekondari, nimesha kukaa na watu wachache kuongea nao. Nilianzisha program ya kukuza vijana, mentorship program ambayo ilikwenda ikakua mpaka watu karibu 350. Lakini ya kwanza kabisa nilianza na watu chini ya 10 katika ukumbi mdogo sana, na nilikuwa naongea kwa bidii sana, lakini ilikuwa inanishape, hakuna mtu alikuwa anajua. Baadaye nilipoanza kutokea mbele za watu, watu wanafikiri ameanza juzi, lakini nimekuwa nikifanya zaidi ya miaka 10 nafanya hichi kitu. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba kila fursa ndogo unayoipata itumie vizuri, kwa sababu usipofanya hivyo, huyo atakuwa ni adui ambaye atakufanya ushindwe kufanikiwa katika kipaji chako, kitakufa siku zote kama hautakuwa tayari kutumia fursa ndogo. Adui watatu ambao unatakiwa kumzingatia tunasema ni kuto kujifunza zaidi. Katika kujifunza huku nazungumza zaidi kuhusiana na skill. Unajua talent na skill ni vitu vile tofauti. Talent unazaliwa nayo, kipaji unazaliwa nayo, lakini ujuzi unaupata. Tunasema you are born with talent but you acquire the skill. Kwa mfano, mwimbaji anaweza akawa amezaliwa na sauti nzuri ambayo amezaliwa nayo, lakini uwezo wa kujua hii ni key namba ngapi, uwezo wa kupandisha sauti na kushusha, hivyo ni vitu, uwezo wa kuimba kuendana na vyombo, hiyo ni skill ambao unajifunza. Kwa hiyo hata wewe inawezekana una kipaji fulani ndani yako, lakini ukishindwa kupata skill zinazoendana na kipaji chako utafeli. Ndio maana ni muhimu kujiuliza, je, katika kipaji nilichonacho ninahitaji ujuzi gani ili kipaji changu kisife? Watu wengi sana vipaji vyao vimekufa kwa sababu wameshindwa kupata ujuzi unaotakiwa. Kitu cha nne ambacho kinaua vipaji vya watu wengi sana tunasema ni kutaka malipo Mapema sana. Wanataka malipo makubwa wakati thamani yao bado ni ndogo. Unajua, unachotakiwa kujua ni kwamba lazima uwashawishi watu kwamba wanatakiwa wakulipe kwa sababu ya kipaji chako. Watu wengi sana vipaji vyao vimekufa kwa sababu kipaji chake tu kinapoanza kuonekana, anataka kupata malipo makubwa sana ya kifedha, kwa sababu ya kile kipaji alichonacho. Matokeo yake watu wanasema basi wewe baki na kipaji chako. Na unajua kama nilivyosema, kipaji chako kinahitaji watu ili kiwe na thamani. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu ukataka sana kupata malipo ya kifedha ya haraka kwa sababu tu una kipaji, mwisho wa siku utapoteza mwelekeo. Hii haihusu tu vipaji ambavyo tumevijua vya kuimba, kuna vipaji vingine hata vya kazini pia. Kuna wakati utalazimika kufanya kazi ukalipwa kidogo, sio kwa sababu ile ndio thamani yako, lakini kwa sababu bado watu wajue thamani yako, unatengeneza fursa ya wewe kuendelea kujulikana. Baada ya siku thamani yako itapanda katika ile ofisi na utalipwa zaidi sana. Kwa hiyo kila wakati jitahidi uwe unaangalia namna gani ya kupanda taratibu ile thamani yako kulingana na kipaji chako kinavyopanda. Kama hujawahi kuangalia video ambayo nimefundisha kuhusiana na unavyoweza kugeuza kipaji kuwa fedha, nimeeleza hatua kadhaa unaweza ukazitumia. Angalia hapo chini kuna linki itakuonyesha unavyoweza kuiangalia hiyo video vizuri sana, na utaangalia namna gani unaweza ukageuza kipaji chako ulichonacho kikawa fedha. Kipaji chochote ulichonacho unaweza ukakigeuza kikawa fedha. Angalia video na itakusaidia sana hapo chini. Lakini hatua ya tano na ya mwisho katika kuangalia mambo ambayo yanaua vipaji vya watu wengi, kitu ambacho kingine kinaua watu wengi sana katika vipaji vyao ni kudharau watu ambao waliwahi kuwasaidia. Katika maisha siku zote wanasema kwamba usisahau ngazi uliopandia. Kwa watu wengi sana vipaji vyao vimekufa kwa sababu wamewadharau watu ambao waliwapa nafasi, wamewadharau watu ambao waliwa introduce. Kuna watu ambao walikufanya ujulikane wewe. Kuna watu ambao walikushika mkono wakakupeleka mahali. Siku zote unapodharau watu waliokusaidia kila wakati kwenye maisha yako, hautafika mbali. Hii ndio maana ni muhimu sana katika safari yako ya kimafanikio. Unajua kuna watu wanasema mimi mwenyewe tulianza tu mwenyewe, nilifanya tu mwenyewe. Hapana, lazima kuna watu fulani fulani walikusaidia hata kama ni vitu vidogo. Siku zote waheshimu wale watu, wataje kama ni sehemu ya mafanikio yako na watambue kama ni watu muhimu katika mafanikio yako. Ukidharau watu ambao wamekusaidia, hautafika mbali. Watu wengi sana ambao waliwadharau watu ambao waliwatangulia, waliwasaidia katika mambo waliofanya, wameshindwa kabisa kustawi katika vipaji vyao, na wewe hutakiwi kuwa mmoja wao. Ukiweza kuwamudu maadui yao katika maisha yako, sina shaka kwamba kipaji chako hakitakufa, kitaendelea kustawi na utafanikiwa kufika mbali katika maisha yako. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kufuatilia. Je, unafikiri kuna mtu yote ambaye unamfahamu katika ufahamu wako, pengine kwa kumjua binafsi, kwa kumsoma, ambaye unafikiri moja ya vitu hivi imekuwa ni chanzo cha kipaji chake kupotea na kuonekana kwamba kinaelekea kufa? Na pengine tutaendelea kudiscuss na kujadiliana zaidi namna gani tunaweza tukasaidiana vipaji vyetu visife. See you at the top.